Jitihada za pamoja zinahitajika kupambana na ukatili wa kijinsia dhidi ya wanawake na watoto ambao ni ukiukaji na uvunjifu wa haki na kikwazo kwa jitihada za serikali za kutokomeza umaskini. Kwa mujibu wa utafiti uliofanywa na Taasisi ya Takwimu ya Taifa mwaka 2015-16, mkoa wa Kigoma una kiwango kikubwa cha ukatili wa kijinsia ambapo umefikia 61% kwa miaka hiyo ulipofanyiwa takwimu. Pia kwa mujibu wa taarifa za dawati letu la polisi la jinsia na watoto wilaya ya Kasulu, ina kiwango kikubwa sana cha mimba za utotoni, ndoa za utotoni, vitendo vya ubakaji, ulawiti na utelekezaji wa familia. Nimetiwa moyo na kauli mbiu ya mwaka huu isemayo tupinge ukatili wa kijinsia, mabadiliko yanaanza na mimi. Kauli mbiu hii inatutaka kila mmoja wetu kuwa mwana mabadiliko asiyenyamaza vitendo vya ukatili na anayechukua hatua hadharani za kutokomeza ukatili wa kijinsia mahali popote katika jamii zetu, iwe majumbani, makazini, mashuleni, kwenye nyumba za ibada na masokoni na vyuoni. Ukatili wa kijinsia pia unarudisha nyuma jitihada za serikali ya awamu ya tano, hususani utoaji wa elimu bure, ambapo kwa kiwango kikubwa cha mimba za utotoni watoto wa kike wengi hawatimizi ndoto zao. Kadhalika, kwa wilaya yetu ya Kasulu, changamoto za utekelezaji familia na ukatili dhidi ya wanawake na watoto vina madhara makubwa kwa uchumi na maendeleo haya. Ndugu wananchi, aidha vitendo hivi husababisha madhara na maumivu makubwa sana kwa mhanga na jamii inayomzunguka. Ikumbukwe kwamba uzoefu unaonyesha ukatili mwingi dhidi ya wanawake na watoto hufanyika majumbani mwetu na ndani ya jamii zetu, na wanaofanya ukatili huo ni ndugu zetu au watu wenye dhamana au jamii zetu wa karibu. Tunaamini kuwa kwa nguvu ya pamoja kati ya serikali na sekta binafsi tunaweza kupunguza na kuondoa kabisa vitendo vya ukatili majumbani, makazini, mashuleni.
Mimi naitwa ndugu Yasini Ali, mkurugenzi mtendaji wa shirika la Kivulini linalotetea haki za wanawake na wasichana. Kivulini inafanya kazi katika wilaya ya Kakonko, Kasulu na Kibondo. Na wakati tunaanza kwa miaka miwili hii iliyopita, kiwango cha ukatili kwa mujibu wa takwimu za serikali za Taasisi ya Takwimu ya Taifa, kama nilivyosema, za Tanzania Demographic Health Survey, kwamba Kigoma ni miongoni mwa mikoa yenye kiwango kikubwa. Kati ya 10 Kigoma imo na ni 61%. Lakini pia na kiwango kikubwa cha mimba za utotoni, ndoa za utotoni, na shida kubwa Kasulu, utelekezaji wa watoto ni wanawake ni wa kiwango kikubwa, lakini watoto wengi wanaachwa bila matunzo wakizagaa kwa makundi mbalimbali. Kwa utakuta hiyo inapelekea mpaka hata utoro mashuleni. Kwa mwanzoni swala la kunyamazia ukatili na kuliona la kawaida na kumalizana lilikuwa kubwa sana. Lakini tunaona kwa mfano ukichukua takwimu zilizotolewa leo na jeshi la polisi ni kielelezo kabisa kwamba kazi tuliyofanya kwa miaka miwili, ukiangalia takwimu zile zimeongezeka, sio kwa maana ya ongezeko la wingi wa vitendo vya ukatili, ila sasa ni ongezeko la uelewa linalofanya wanafichua. Kwa mfano unaona kwa watoto tu ni mashauri 150 Januari Septemba, na kati ya hayo 150, 42 ni mimba za wanafunzi, na hiki ni kiwango kikubwa sana. Hizi ni zilizofika polisi. Alafu utaona pia kwa mujibu wa takwimu hizo kwamba kiwango cha ukatili dhidi ya wanawake ambao ni watu wazima nacho ni kikubwa, ambapo tumeambiwa ni zaidi ya mashauri 200 yamepokelewa kwa kiwango hicho, ukijumlisha 150 na hayo, lakini utaweza kuona haya watoto pia yalivyo mengi. Kwa la kwanza tunaona sasa changamoto kubwa wenyeji wa eneo hili waliokuwa nalo Ni kufichiana maovu, yaani wanaona hivi hivi, lakini tumejitahidi sana. Tunaona sasa utoaji wa taarifa, ufichuaji wa vitendo vya ukatili umeongezeka sana. Changamoto iliyopo sasa hivi ni ufanikishaji wa mashauri haya mahakamani, ambapo tumeona ni mdogo, ama kwa kukosa ushahidi, ama changamoto za ujazaji wa PF3. Kwa hiyo bado ndo eneo litakalohitajika kufanyiwa kazi.